Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI.
Mungu anaweza akakuonyesha unahubiria umati mkubwa wa watu. Wow. Unaona big crusade uko kwenye jukwaa kubwa, unaona maelfu ya watu, afu ndo wewe unasimama unahubiri. Haimaanishi kesho utafute maiki na vyombo uanze kazi. Mungu anakuonyesha kule mwishoni kule ndio utakavyokuwa hivi. Alafu sasa unaanza stage 1. Hatua ya kwanza. Anatoka tu kukuonyesha, baada ya hapo unaanza kupigwa vibao. Daudi kapakwa mafuta kabisa. Mungu akasema amekataa kaka zake, amekataa nani. Ukisoma maandiko hapo nyuma utaona jinsi ambavyo mchakato ulikwenda. Samueli akawa anaangalia kama mwanadamu, anasema Mungu amwambia kuna mtu kwenye hii familia nataka umpake mafuta, kwa sababu nataka nimtumie kwa mambo makubwa, nampa maono. Samueli kwa akili za kibinadamu akajua ni wale mablaza wakubwa wakubwa. Kaleta first born. Alipofika pale, kabla hajapaka anamuuliza Mungu, anamwambia sio huyo, ondoa huyo. Lakini sasa mzee huyu ndio first born, ndio mkubwa wao. Anambia mimi siendagi na mambo kubwa kubwa, ondoa huyo. Mzee hebu lete mwingine. Akaleta mtoto mwingine. Akasema naona huyu ndio bonge bonge huyu, labda ndio huyo. Mungu akasema simtaki huyo, sio huyo. Mbona sasa Mungu, sasa ndio wakubwa wenyewe, ndio wenye uongozi hawa. Mungu akasema leta mwingine. Akaja mwingine, leta mwingine, Mzee akasema wameisha. Yaani kufikiria kwamba bado mmoja huyu hawezi, yani huwezi kumweka kwenye list. Utawezaje kusema Daudi kabaki Daudi? Daudi hayuko kwenye listi. Katoto. Akamwambia mzee wameisha. Wale uliokuwa unawataka ndio hao wote umewakataa. Sasa hamna tena. Hebu angalia, sema mzee hamna. Yaani huko nyumbani hamna, kalikobakia ni katoto tu ambako hakawezi kufanya hii kazi. Akasema ako, hebu kalete kwanza. Afu katoto kalipokuja, Mungu akasema ehe, huyo huyo. Ako ako. Ako ako ndo nakataka. Samuel anageuka anasema Mungu, are you serious? Yaani unakataka aka? Ako ako ndo kapake mafuta. Ako katoto kaliko salaulika ako ndo kapake mafuta. Akapakwa mafuta huyo. Lakini alipopakwa mafuta sio kama ndo akaanza kazi. Ndo ukaanza upinzani. Na hiyo sasa inatuleta kwenye hatua ya tatu. Katika zile hatua tano, hatua ya tatu inaitwa kipindi cha kukuza mimba ya maono. Kipindi cha kukuza mimba ya maono. Mimba inaingia ndani ya tumbo, lakini sio tu kwamba ukipata mimba leo kesho leba. Jamani, na ujauzito una siku ngapi? Una siku moja. Niandalieni matenti kabisa. Nataka niende kabisa Muhimbili. Mimi sitaki mambo ya kupoteza muda, si miezi 9 nini. Mimi aka kaka siku moja aka nina kujifungua kama kalivyo. Kuna kipindi cha kukuza mimba. Maono hayana tofauti na mimba ya kawaida. Mungu anawekeza maono ndani mwako, lakini kuna kipindi cha kuikuza ile mimba. Kipindi cha kukuza mimba ndio kipindi kirefu kuliko vipindi vingine vyote. Unapopokea mimba, unapokea mara moja tu, tayari ushapokea. Unapokuwa na ukaribu na Mungu, unakuwa na ukaribu na Mungu, tayari ushapokea. Lakini ukishapokea maono, Mungu akishapanda maono ndani mwako, that period ya kukuza yale maono kabla hayajachanua na kusema wow, na kusema wow, na kusema wow, na kusema ile, na kusema ile, kabla hayajachanua kila mtu akayataka. It takes time. Inachukua muda kabla hujaanza kuonekana hot cake. Inachukua muda kabla hujaanza kuonekana jamani, I say kuna kitu hapa tuchukue. Leo hii kuna watu wanakula mgongoni kwa maono yangu. Jana niliposti kwenye Facebook, kuna matapeli nao wanakula maono yangu. Wametengeneza mtandao, wamechukua jina langu, wameandika mchungaji Peter MITIMINGI, Wamefungua akaunti ya Facebook inaitwa Mchungaji Peter Mitimingi. Alafu na nyingine wamefungua ya pili inaitwa Pastor Peter Mitimingi. Alafu wanachungulia kwenye akaunti yangu ya kawaida sasa. Kwa hiyo nikiposti chochote, jamani, uzinduzi sijui nini nini, wanachukua zile picha na ile taarifa na wao wanaenda na posti kule. Jamani, zimebaki siku 10 sasa tunaingia kwenye uzinduzi. Ukiangalia pale ni picha zangu, wanaangalia leo nimeposti nini, wanaiba pale, wanapeleka pale. Alafu pale mwisho wanasema jamani, kuna connection nimepata na wazungu kule Marekani, wanatafuta kila wilaya vijana 50 chapakazi waweze kupewa kazi, waweze kupewa ajira. Kama uko interested, ingia inbox uniambie. Sasa ukishaona pale Peter Mitimingi, alafu picha ni zangu, matukio ni yangu, vijana wengi wanaingia pale, wamama wengi wanaingia pale, na mimi nataka mchungaji, mtumishi wa Mungu nisaidie, maisha magumu. Jamaa linawajibu, hamna shida, hapa ndo umefika. Marekani dakika 2 tu utaingia. Utashughulikia visa, utashughulikia nini na nini na nini na nini. Napataga simu kila siku. Kwa sababu kuna mtu anakuwa na simu yangu. Kwa hiyo nakuta wanachati, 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 lakini ana namba yangu, ananisikia redio na afu anaamua kunipigia. Sasa mchungaji, yule mama ulikuwa umeniunganisha naye, ameniambia amekata tiketi, kila kitu ya kwenda Australia. Sasa kaniambia nimtumie $200, alafu sijui nini na nini. Na sasa nimemtumia, naona kimya. Ngambia umeliwa. Ndio shaliwa hivyo. Huyo sio mimi. Mimi sifanyagi hiyo biashara. Au matapeli. Kwa nini matapeli wanatumia jina langu? Kwa nini matapeli wanatumia jina langu? Kwa sababu wanajua hapa tutapata. Lakini mimi imenichukua miaka 26 kulijenga hilo jina. 26 years ya kukuza hiyo mimba ya maono. Mpaka leo matapeli wanalitumia hilo jina tu, wanakula kilaini kwa kutumia jina la mtu mwingine. Wao wanakula. Mbona wasitumie lile la Saidi pale? Mbona hawajatumia lile la Mwajuma? Lile la Masawe? Kwa nini wametumia la kwangu? Maono yanachukua muda kuyakuza. Ni kipindi kirefu. Na tunasema jinsi mtoto anavyokuwa tumboni ndivyo anavyombadilisha mama yake. Mtoto anapoendelea kuumbika ndani ya mama yake, huwa anambadilisha mama yake kwa kiwango kikubwa. Ndivyo pia yalivyo maono. Mimba ya maono humfanya mtu abadilishe baadhi ya vitu ili kuweza kutunza ile mimba. Maono ambayo Mungu amekupa ni kama mimba ile ya mama mjamzito. Ili ikue, ikae vizuri mpaka ije ijifungue vizuri, kuna vitu ambavyo mama mjamzito inabidi aviache. Kuna aina za mimba anaambiwa kabisa usitembee mbalimbali, tulia. Uwe na muda mwingi wa kutulia nyumbani ili mimba isitoke. Kuna aina ya vyakula mama mjamzito anaambiwa asile, hata kama anavipenda. Ukishapata mimba haiangaliwi unapenda kula nini. Ukishapata mimba ni mimba ndio inaamua ule nini, sio wewe ule nini. Mimba ndio inaamua ule inachotaka mimba, sio ule unachotaka wewe. Ndio maana unashangaa mama mjamzito akipata mimba, kuna vitu vingine ni vizuri kabisa lakini havitaki. Mimba haitaki. Nashangaa mimba haitaki samaki. He! Samaki jamani. Samaki alivyo mtamu. Samaki alivyo expensive, lakini mimba inakataa kata kata. Haitaki samaki. Wakati mke wangu amepata ujauzito wa kwanza, basi mimi siku hiyo nilikuwa sina hela, nilikuwa sina uwezo wakati huo, bado niko wale chini chini. Nikatoka nikasema leo nataka nikampe mke wangu surprise. Kwa hiyo nikapitia sokoni nikanunua, wakati huo ndio kwa msimu wa machungwa. Nikanunua machungwa lambo zima.
Nikasema hii kwa mama mjamzito hii, atakula haya, atafurahia, mtoto atapata afya, vitamin. Nikabeba lile lilambo la machungwa. Surprise. Nikaenda nalo mpaka chumbani kule. Nikamwambia ehe, nikamwagia pale. Aisee alishika lile lifuko lote. Hebu toa manani haya madude dude unaona yanani? Hebu peleka huko. Alikuwa mkali. Nikasema madude dude haya. Yaani mimi nimeleta machungwa unasema madude dude. Hebu peleka huko, unanani bwana unanichafua. Hataki machungwa hata kuyaona. Yaani akisikia ile harufu ya maganda ya machungwa anasikia kutapika. Nimejipinda jamani, yani ndio surprise. Yaani ndio surprise yangu ndio inaishia hivi. Sasa ndio yani sasa uko mdogo tena, nishakuwa mdogo ndo naokota kamoja, narudisha kule, okota kingine kule, na hataki kuyaona humo ndani. Kwa hiyo hata kula inabidi nikalie nje. Alafu sasa ni mengi siwezi kuyamaliza mwenyewe. Kaanza kuita watoto wa majirani wakaona sherehe hapa. Kwa hiyo unapokuwa na mimba hausikilizi wewe unataka nini, inabidi usikilize mimba inataka nini. Kwa hiyo mimba inakataa samaki, mimba zingine zinakataa kuku, mimba zingine zinakataa vitu vizuri tu. Hapo sasa unashangaa mimba inakataa samaki wa thamani, wa gharama, alafu mimba inataka udongo. Unaona mama akipita kwenye nyumba za udongo, anasikia harufu ya udongo, anachanganyikiwa, anasimama pale mpaka ananyata kabisa hivi, anaenda anabandua nyumba ya watu. Hawezi kula samaki, hataki kuku, ila udongo. Kula udongo. Sasa mke wangu alikuwa hataki samaki, hataki machungwa, hataki nini, anataka kula udongo alafu na unga. Unga usiopikwa. Yaani ule ule sembe hivyo hivyo ilivyo. Anajaza kwenye kisosi. Anaanza analamba, analamba. Yaani alafu unaona anavyolamba, anavyosikia raha, anavyosikia, yani ana enjoy. Mimi namuuliza, wewe umekuwa nyoka? Unalamba unga? Kumbe sio yeye, ni mimba. Wakati huo unatakiwa usikilize mimba inataka nini na sio wewe unataka nini. Mimba. Ukipata mimba ya maono, kuna baadhi ya vitu vizuri ambavyo ulikuwa unavithamini na kuvipenda, itabidi uviache ili kuitunza ile mimba ya maono yako. Miongoni mwa vitu utakavyoviacha ni marafiki. Kuna aina ya marafiki, ili mimba iweze kukaa vizuri tumboni, itabidi uachane nao ili maono yako yaweze kukaa. Kuna baadhi ya marafiki ukiendelea kushikamana nao, maono yako hayatakuja kutimia kamwe. Sio kwa sababu Mungu hajapenda, sio kwa sababu ya mazingira hajapenda, marafiki ulionao. The kind of your company does not match with the vision that God has given you. Kwa kuna aina ya marafiki utatakiwa uachane nao. Ulikuwa unatumia muda mwingi sana kukaa kwenye TV, kila wakati TV, michezo, sijui muziki, burudani, nini. Ukishaingiza mimba ya maono ikishaingia ndani mwako, TV itabidi ubadilishe ratiba. Ni kuchungulia tu habari, funika maombi. Habari, funika neno. Sio michezo. Jamani, joti imeanza, joti imeanza, joti imeanza. Utaua mimba ya maono. Kila wakati uko kwenye michezo, uko kwenye maigizo, uko kwenye nini, utaua mimba ya maono. Kwa hiyo sikiliza mimba inakwambia nini? Kitu hiki na hiki na hiki weka pembeni ili kuweza kuitunza hiyo mimba. Kwa hiyo kuna wakati kwa ajili ya usalama wa maono hayo, ili mimba isitoke, itabidi marafiki waache vitu kama vile burudani nimesema uache, siku zako za kulala ziwe chache. Siku zako za kuchacha za kulala ziwe chache. Masaa yako ya starehe yawe machache ili ukuze mimba ya maono.
WCC inaendelea mbele, Mungu anatusaidia, tunamshukuru. Lakini hii mimba ili iendelee kuwa mbele, lazima nifanye adjustment ya masaa yangu. Mimi nalala saa ngapi? Muda wangu na utumiaje? Ratiba za matamasha itabidi zipungue ili kutunza mimba ya maono. Ratiba za kuzunguka zunguka tu, kuzungukia watu marafiki zisizo na mwelekeo itabidi zipungue ili uelekeze nguvu zote mahali kwenye mimba ya maono yako yaweze kutimia. Vitu vinavyoingilia ingilia pale inabidi vipungue ili uelekeze nguvu zako zote kwenye kusoma neno, kwenye kuomba, kwenye kutafuta uso wa Mungu ili kutunza mimba ya ndani. Kwa sababu hivi vitu vyote vinaitwa distraction. Vinakuja kubomoa, kuharibu vitu ambavyo Mungu anataka uvifanye. Vipaumbele vyako lazima vibadilike. Nani ni rafiki yako? Nani unaongozana naye? Ni mtu anayejenga maono yako au ni mtu anayeua maono yako? Kuna watu wanaitwa vision killers, wauaji wa maono. Akiona tu kama maono kametokea, wewe unafikiri utaweza hii? Hebu achana nayo bwana, hizo hadithi za Abunuwasi, hebu twende huku. They will pull you away. Lazima uzingatie hiyo. Amen.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.